Na wakazi wa kaunti ya Bungoma wametoa maoni yao kuhusiana na hotuba ya rais inayotarajiwa hapo kesho kutokana na utendakazi wake afisini baada ya kuhudumu kwa muda wa miezi 14 kama rais wa taifa la Kenya. Nampisha mwanahabari wetu Janet Okumu ambaye alichukua jukumu la kupata maoni ya wakazi kaunti ya Bungoma.
Wakazi wa kaunti ya Bungoma wamemtaka rais kwenye hotuba yake hapo kesho azungumzie suala la kupanda kwa bei ya mafuta ambalo linachangia bidhaa vingi humu nchini kupanda kila kuchao, huku wengine wakimtaka rais kuzungumzia suala la kubuni ajira za kazi kwa wingi kama njia moja ya kukuza uchumi wa kitaifa ambao umezoroteka kwa kiasi kikubwa.
Jina ni Eric Omondi. Mimi ni mkazi wa Bungoma County hapa town, township municipality. Kwa maoni yangu kuhusu matarajio ambayo rais, kuna two expectations. I wish the president to address the fuel crisis, whereby you have also seen the other day, that is yesterday, MPs, especially from UDA's regime, complaining about the fuel crisis.
Rais atakuwa anahutubia wabunge kwa kikao cha pamoja kitakachojumuisha wabunge wa bunge la Senate na wale wa bunge la kitaifa siku ya Alhamisi.
Iwapo rais wetu ambaye ni Ruto akiongea mambo ya maendeleo katika nafasi yote, nchi hii yetu ya Kenya na Bungoma haswa, tunahitaji watu wakae na amani na tuwe na chakula ya kutosha, na tena tunapotembea namna hii, kuna wengi wanatafuta kibarua, haswa hata mimi natafuta kazi lakini sina kazi, na huku hakuna kazi. Ofisi yote unaingia tu ukijua kwamba sisi tunatafuta kazi, lakini kazi yenyewe hivyo. Ndio mimi nataka nchi au serikali yetu itutengenezee sisi kama wananchi.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Janet Okumu.